Mimi ni kutoa utambulisho tu. Mimi mwenyewe hapa naitwa Mchungaji Julius Cliver Mwakasumba, ndio mchungaji wa ushirika huu wa Rujewa hapa, unaitwa ushirika wa Rujewa Moravia. Kiongozi wa serikali ambaye yeye ndiye atakayetufungulia semina hii tunaye hapa, yeye anaitwa Eli Kimilike, yeye ni makamu mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo hapa Rujewa. Karibu.
Uhuru wa Yesu.
Uhuru wa Yesu anasema.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sifu Yesu Kristo. Milele. Tuko dini mbalimbali. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Asante sana. Basi tufanye kazi. Lakini kwa sasa nimkaribishe kiongozi wa shughuli hizi za leo hii, ndugu Eliud Mahenge. Karibu baba. Asante na utambulisho na
Yesu asifiwe. Amen. Pende kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kwamba tumeweza kufika hapa salama, na nipende kumshukuru nyinyi ambaye mmepata kuitikia mwito kwamba tunatakiwa tuwe na semina siku ya leo. Pia nipende kushukuru mchungaji pamoja na baraza la ushirika na kamati ya udiakonia ambayo iko mahali hapa kwa maandalizi ambayo mmefanya. Nashukuru sana. Nipende kuweza kutambulisha wale ambao tumeongozana nao kutoka Mbeya. Mimi kwanza kwa majina naitwa Eliud Godfrey Mahenge, ndio katibu wa idara ya udiakonia, pia mkurugenzi kwenye Codiso. Tumeongozana pia na mwanasheria wetu na mchungaji, anaweza kasimama kajitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Mchungaji Msialia. Sasa.
Asante sana. Na ndiye atakuwa mkufunzi wetu wa leo. Tumeongozana na mwenyekiti wa wilaya hii katika idara ya udiakonia. Kama yupo jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hongereni kwa kufika. Asante. Msichoke hata siku nyingine tukiwaita kuitikia. Kwa jina naitwa Midian Leonard Mwasongole, ni mwenyekiti wa udiakonia wilaya yetu ya Mbarali.
Na makamu wake mwenyekiti wa udiakonia katika wilaya ya Mbarali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lucy Lwinga, ni makamu mwenyekiti wa udiakonia, natokea Ilongo.
Thomas Mwasala. Ya, kundi langu la watu wenye ulemavu napenda tujitambulishe. Yule ambaye ana uwezo wa kusimama anaweza akasimama, yule ambaye hana uwezo basi anaweza akakaa. Naomba tuanze safu hii.
Mimi naitwa Steven Kahawa Mwakarasi, anatokea Igurusi, ni katibu wa watu wenye ulemavu kata ya Igurusi.
Mimi naitwa Ramadhani Juma Shamte, natokea Rujewa, ni mjumbe wa Uwalemba, pia ni katibu mtendaji wa chama cha walemavu wilaya ya Mbarali.
Kwa jina naitwa Joseph Eliota Nikadaga, ni mlezi wa walemavu mtaa wa Uhamila.
Kwa majina naitwa Christian Maston Mwavila, nimetokea Mabanda.
Naitwa Paulina Paulo Malema, nimetokea Tenkini.
Naitwa Udax Eliud William, natokea Isisi.
Naitwa Joyce Simeon Sanga, natokea kijiji cha Mbuyuni.
Naitwa Tukuzwe Ngogo kutoka mtaa wa Magea.
Naitwa Mary Mwaipopo.
Natokea
Nyangulutu. Mimi naitwa Huseni Pawa Ruhende, natokea Ubaruku.
Naitwa Jumanne John Kabelege, natokea mtaa wa Isis.
Naitwa Raeli Mwakalele, natokea Chimala. Naitwa Rose Mwanyika, natokea Ubaruku.
Hawa ni watu wenye ulemavu wanaotoka ndani ya wilaya ya Mbalali na kata mbalimbali na wenye ulemavu. Nalishukuru sana hili kanisa linazidi kutukumbatia. Tulikumbatiwa watu watano mwaka jana, leo wamehitaji walemavu 50. Nilikuwa naomba tuendelee kupeana taarifa pale utakapoona mwenzio amekuandikia message kuwa ni sehemu gani, basi mjulishe tuko sehemu fulani, ili naye aje anufaike na haya mafunzo, tupate kunufaika, kwa sababu ni kundi ambalo kwa kweli tuko nyuma kimaendeleo kutokana na changamoto tulizonazo. Na waombeni tuwe wasikivu, tuulize maswali pale ambapo hujaelewa, lakini tuwe makini sana kusikiliza nini ambacho kinazungumzwa.